Leo niko huku Kasarani, kunaitwa Santon Kasarani. Santon Kasarani, na tumefika Bethel Widows and Orphans Organization. Yaani ni shirika ambalo linasaidia kina mama ambao ni wajane pamoja na watoto ambao ni mayatima. Kwa mara nyingine karibu basi mtazamaji katika YouTube channel yangu ambayo ni Cynthia Anyango, alafu kwa mabano ni Cynthy Cynthy. Sasa subscribe kwa YouTube channel Cynthia Anyango into brackets Cynthy Cynthy, na niko hapa na mwanzilishi wa Bethel Widows and Orphans Organizations ambaye anaitwa Mama Rose Ndunge. Habari ya leo, Mama Rose?
Mzuri sana, nashukuru kabisa na Yesu kabisa kabisa.
Uko salama? Umevuka mwaka vizuri? Nimefurahi kunialika hapa.
Karibu.
Naona hapa kuna keki, machines kama zote.
Kuna keki, mashini ziko hapa, zote ziko hapa.
Utatuelezea tu kidogo, kuna nywele za kina dada pale. Kuna kamera lady aonyeshe vifungo vizuri vizuri hapo.
Mifuko na hata kofia, na hata kuna mashine ya kubake.
Hizi zote mnashona uniforms.
Nakwambia tumeshona uniforms.
Ay, naona ni kuzuri mpaka mashini hiyo. Hebu mwanzo piga hiyo mashini ya kubake keki. Hiyo yani hiyo leo ni kama tutakula keki hapa.
Nakwambia lazima keki mkule hapa, nakwambia.
Kila mahali tunakoenda lazima mshibo.
Kabisa kabisa lazima.
Kabisa hapo. Labda kwa ufupi utuelezee kuhusiana na Bethel Widows and Orphans Organization, lakini kwanza Mama Rose Ndunge ni nani, anatoka wapi? Alafu sasa tuanze mahojiano yetu japo kwa muhtasari, kwa kidogo tu.
Nashukuru sana, karibuni sana Bethel Widows and Orphans.
Yes. Yes.
Mimi naitwa Rose Ndunge na nimeokoka na mpenda Yesu, na naweza sema ya kwamba karibuni sana.
Yes.
Hii inaitwa Bethel Widows and Orphans. Rose ni widow,
Yaani mjane.
ni mjane. Ni mjane ambaye wa miaka 18 hapo, miaka 18,
Miaka 18. Kwa wale ambao hawajui mjane ni nini, yule mtu ambaye amefiwa na mume wake.
amefiwa na bwanake. Nilikuwa na mume na nikafanya harusi ilikuwa kubwa, na basi wakati ikafikia mzee wangu akaanga tukiwa na watoto watatu.
Ehe. Waya. Yes.
First born alikuwa class 4, second born alikuwa 3, class ya tatu.
Mdogo. Ehe.
Huyu mwingine alikuwa anajifunza kuongea.
Ehe. Okay.
Na mzee wangu alipoenda nilipitia mambo mengi sana.
Mengi sana, ehe.
Nikateseka tu.
Kama mjane.
Kama mjane niliweza kuteseka.
Eh. Eh.
I think niliteseka zaidi ya mjane.
Ya mjane, ehe.
Niliteseka zaidi ya mjane.
Mjane, kwani ehe.
Kwa sababu sasa mjane anafaa kukaa mahali ana amani.
Yes, yes. Kweli?
Na mimi mahali nilikuwa nikiona amani, nikakimbia kwetu home ushago.
Kwa sababu pale kwa yale mazingira ya mume hakukuwa na amani hata kule kwao, labda kwa familia.
Yale mazingira ya mume, si tulikuwa tunaishi huku Nairobi, tunatembea nyumbani.
Nairobi, ehe.
Na kama vile nimesema ya kwamba mjane, wakati unapoachwa na mzee wako, ni vizuri ukae mahali unasikia ukiwa na amani.
Ehe. Yeah. Ehe. Na amani kweli.
Mimi nilisikia tu nikae huko ushago kwetu.
Ehe. Kwani huko kwa mwanamume kulikuwa na shida gani?
Kwa mwanaume kuna mambo ambayo siwezi nikasema kwa hewa, na hiyo itakaa tu hivyo, lakini namshukuru Mungu kwa sababu wakati ulifikia na Mungu akatenda jambo.
Ehe. Yes. Ehe. Katenda jambo ya.
Kukawa kuna mambo ambao haikuweza kuwa mzuri.
Nzuri, ndio ukachukua watoto wako mkaenda nyumbani baada ya mazishi sasa.
Sasa tukaenda ushago. Baada ya mazishi tukaenda ushago, tukakaa pale.
Ehe. Yes. Ehe.
Ushago nikiwa mahali pale sina mama na sina baba.
Baba ya kwenu sasa.
Kwetu sasa niko na mke my brother, na my brother naye hayuko, so mimi ndio last born.
Ehe. Yes. Ayuko, ehe. Ehe.
Na nikakaa pale, na vile watu wanaona watu wakikaa na amani, nilikuwa nakaa na mke wa my brother, alikuwa ananisaidia sana.
Yes. Mani, ehe. Yeah.
Lakini ikafikia wakati wale ma neighbors na wale hivyo tu clan wale hawataki kuona amani, watu wakiwa na amani.
Wakane, Amani, amani, ehe.
Kukafikia wakaingilia kule, kuingilia hakukuwa uhusiano tena.
Wakaingilia ile uhusiano. Ehe.
Hakukuwa uhusiano tena.
Mkateseka na watoto.
Nikateseka na watoto, watu wa clan wakakuja wakaniambia sasa tafuta mahali utaishi, uende Kikuyuni ama uende mahali utaenda.
Yeah. Maanake bwana alikuwa Mkikuyu.
Mume alikuwa bwanangu alikuwa Mkikuyu.
Alikuwa Mkikuyu, Kikuyu, yeah.
Kutoka pale nikaweza kuteseka na nyumba kulikuwa na maji kwa boma, kulikuwa na stima kwa boma.
Yeah. Ehe. Yaani boma tu lenu lilikuwa zuri.
Hivyo tu life ilikuwa mzuri, hata tulikuwa tunaendelea vizuri, watoto wanaenda vizuri, lakini kutoka pale nilianza kupitia juu ya gate.
Mzuri, ehe. Watoto wanaenda shule. Yeah. Ehe.
Maana ile boma imetengenezwa iko na gate.
Yeah. Yes. You get, ehe.
So kufuli ikabadilishwa.
Ai.
Nini nikakuta nikienda kuchota maji nikakuta mfereji uko na kufuli ingine.
Ngine, kwa hivyo kuchota maji pia huwezi, ehe.
Kutoka siwezi.
Nani amefanya hivyo sasa?
Sasa unajua sasa hatujui, siwezi Nikajua ni iliendaje.
Iliendaje?
Hapo ndio siwezangi kujua.
Brother yako alikuja akageuka pia brother.
Mko my brother, tulikuwa pale na watu wa boma.
Maboma.
Tulikuwa pale na wale watu ambao waliwachiwa boma ni kama wazee wa clan.
Boma, Wa clan,
Hivyo. Sasa tulipokaa chini wale wazee waliitwa, ndio waliniambia nitafute kule nitaenda.
Wakaenda, yani hawakutaki pale.
Hao wazee wakaniambia, wanakauliza kwa nini Si nisamehe kama nimekosa.
Hataki, na mimi ni mtoto wa hapa. Kosa ya.
Nikaambiwa hapa ujue hakuna kitu yako.
Yako.
Waliniambia hivyo.
Ah, jamani.
Wale wazee waliniambia ujue hapa
Hakuna kitu yako. Wewe tulisha kurelease ukaolewa, ukaenda ukaolewa.
Sasa ni hivyo. Sasa wewe enda kule utaenda, lakini sasa hakuna kitu yako.
Utaenda. Yako, Mwisho,
Hiyo ndio ilikuwa neno la mwisho ambayo iliniuma, kwa sababu kutoka pale sikuweza kupata chakula tena.
Tena.
Tulikuwa tumelima gunia 36 ya mahindi na gunia 20 ya maharage.
Ya mahindi,
Gunia 20 25 ya maharage.
Maharagwe, walifungia kila kitu.
Lakini wakati huo chakula yote ilikuwa kwa ngara, ilifungiwa pale.
Fungiwa,
Nikaanza kuteseka. Vitu zote zilipofungiwa, nikawa sina mahali pa kuishi.
Kwa hivyo yani hata wao walikuwa hawajali hata watoto watakula nini, watakunywa nini, shauri yako.
Sikuona kujali kulikuwa pale, nalisikia vibaya kama hata kama ni watu wa clan walingeniambia hii nyumba ya mama yako kaa na chakula ni hii, Wachana huku kwingine.
Wawachana na huku kwingine.
Mimi ningesikia vizuri.
Kweli. Kweli.
Lakini ile ilikuwa ngumu sana na uchungu sana. Hata ingawa niliwasamehe.
Wasamehe.
Na juzi tulienda huko tukamaliza.
Liza, oh, baada ya miaka lakini.
Baada ya miaka 14. 14 nikiwa sijakanyaga.
Hujakanyaga nyumbani.
14 nilienda tukakaa chini ikawa hivyo.
Mkachinja nini?
Ilikuwa mzuri.
Nzuri,
Hata kama hatukuchinja tuliombeana, tukashikana mikono tukawa kuzuri.
Yes.
Sasa.